Mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwanafunzi wa udaktari Ivy Wangechi miaka 4 iliyopita amefungwa miaka 40 na Mahakama Kuu ya Malindi. Naftali Kinuthia alipatikana na hatia ya kumuua Ivy aliyekuwa mpenziwe katika hospitali ya Moi, kaunti ya Uasin Gishu, alipomvamia kwa shoka. Na huko Nakuru, afisa aliyefatua risasi katika baa moja amefikishwa mahakamani kwa njia ya mtandao, huku majeruhi mmoja akifariki hospitalini. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Hatma ya kesi ya mauaji iliyomkabili Naftali Kinuthia, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Ivy Wangechi, mwanafunzi wa udaktari wa mwaka wa 6 mwaka wa 2019 huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ilibainika hii leo. Jaji Stephen Githinji akimhukumu kwa miaka 40 gerezani kwa mauaji ya Ivy Wangechi. Naftali alihudhuria kesi kupitia mtandao, hukumu yake ikitolewa mwezi mmoja baada ya Jaji Githinji kumpata na hatia.
The manner in which the offense was committed and the reason for its commission calls for a stiff sentence against the convict. The sentence must reflect the seriousness of the offense and also works as a deterrent. In so considering, I do sentence the accused herein to serve a custodial sentence of 40 years.
Naftali alikuwa ameomba mahakama kumpa kifungo cha nje ila ombi lake lilitupiliwa mbali. Wakati huo huo, mmoja ya manusura watatu waliopigwa risasi na afisa wa polisi katika baa moja jijini Nakuru amefariki akipokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Nakuru. Afisa huyo amefikishwa mahakamani kupitia mtandao, huku upande wa mashtaka ukipewa siku 7 za kukamilisha uchunguzi kabla ya mshukiwa huyo kusomewa mashtaka. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.